Na mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, kama alivyotangulia kusema Kisa Mwaipiana, mimi ni Fredi Mwanjala. Niko tayari kabisa kabisa kukuletea yale yaliyojitokeza katika habari za michezo, lakini kuna msemo unasema home sweet home. Tunaanza hapa hapa nyumbani, ni katika michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2017 huko nchini Gabon. Timu ya taifa ya Tanzania leo imetoka suruhu ya bila kufungana na timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles. Mtazamaji, kwa wale ambao waliufuatilia ule mchezo, Charles Boniface Mkwasa ameonyesha ni namna gani kwamba yeye ni kocha wa timu ya taifa dhidi ya Sunday Oliseh. Sunday Oliseh, kocha wa timu ya taifa ya Nigeria, kwa wale ambao hawaifahamu historia yake, ameichezea timu ya taifa ya Nigeria tokea mwaka 1993 mpaka pale mwaka 2002. Sunday Oliseh ni mmojawapo kati ya watu ambao wamefunga magoli 19 bora katika kombe la dunia, lakini linalokumbukwa ni pale mwaka 1998 alipomfunga golikipa wa timu ya taifa ya Uhispania Andoni Zubizarreta akiwa yadi 30 na kufanya mambo kuwa 2-2, na baadaye akafunga goli ikawa 3-2, ikaingia katika historia. Hispania akamfunga Bulgaria, akamfunga na Uhispania na kutinga robo finali walikotolewa na Denmark. Kwa hiyo leo Charles Boniface na timu ya taifa ya Tanzania, hongereni sana, mmecheza mpira wa kiwango cha juu sana dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria. Ukiangalia katika lugha ambayo sio rasmi, Nigeria na Tanzania ni kama vile mbingu na ardhi. Big up timu ya taifa ya Tanzania, mmecheza vizuri. Na Jumatatu tunasubiri timu ya taifa ya Misri na timu ya taifa ya Chad zinacheza N'Djamena katika mechi nyingine ya kombe la G, kundi la G. Ongera timu yetu ya taifa. Maafisa watendaji wakuu wakiwemo wakurugenzi wa makampuni ya binafsi na yale ya umma wamekumbushwa kutenga muda angalau mara moja kwa wiki ama mara mbili kwa ajili ya wafanyakazi husika kukutana pamoja, lengo likiwa ni kufanya mazoezi ya viungo ikiwemo kushiriki michezo mbalimbali kwa lengo la kufahamiana.
Unaweka bima ya afya kwenye nchi yenye afya, sio unaenda kwa watu legelege.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa uwekezaji wa mfuko wa pension wa PPF Steven Raphael kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mfuko huo wakati wa bonanza maalum lililowakutanisha wafanyakazi wake wa makao makuu na wale wa kanda, wakiwemo waalikwa kutoka mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF na chuo kikuu cha Kampala kampasi ya Dar es Salaam.
Style yetu hapa mjini inatunyima fursa ya kupata muda wa kufanya mazoezi, na inatokana kwamba unakuta asubuhi unaenda ofisini kuna traffic jam, na wahi alfajiri, jioni kurudi tena tunakutana na traffic jam, na changamoto hiyo unakuta hata nafasi ya kwenda gym sometimes inakuwa ngumu.
Tumeweza kuwakaribisha ndugu zetu wa NHIF na tumeweza kuwakaribisha wanafunzi kutoka chuo cha Kampala University, wote wamekuja kushiriki.
Na kukimbia kwa kutumia magunia. Aidha pia walichuana katika michezo mingine ikiwemo mpira wa wavu na mpira wa miguu, kubwa zaidi ikiwa ni kutoa elimu kwa mafao ya walioajiriwa katika sekta rasmi na isiyo rasmi.
Sisi PPF kwa kujali mwanamke hatujabagua, mafao haya yanatolewa kwa usawa kwa mwanamke yoyote.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya.
Kampuni ya vingamuzi ya Star Times leo imeungana na taasisi ya maendeleo ya vijana ya Youth Alliance Foundation ya Mburahati kuendesha mashindano ya mpira wa miguu kwa timu za vijana wa kiume na vijana wa kike Mburahati. Tupate taarifa kamili.
Mashindano hayo yaliyoendeshwa kwa mfumo wa mtoano yalishirikisha timu sita zikiwemo timu kongwe za Mburahati Queens, New Flamingo, New Life, Home Team na Youth Alliance na Young Stars. Akizungumza na Channel 10 katika uwanja wa shule ya msingi Barafu, katibu mkuu wa taasisi ya Youth Alliance Foundation Doto Israel amesema lengo kuu la kuandaa mashindano hayo ni kuwaleta pamoja vijana na kuandaa kisaikolojia katika msimu huu wa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu.
Ni taasisi ya vijana ambayo imeamua kuja na kufanya vijana waweze kujiamini na kuparticipate katika michezo na vile vile kufanya mambo mbalimbali ambayo wanahisi wao katika maendeleo zaidi. Na tumeamua kufanya hivyo kuja na bonanza hili na ndugu zetu StarTimes wameamua kutudhamini. Hii yote kauli mbiu ambayo tulikuwa nayo ni vijana kujitokeza katika uchaguzi ambao utafanyika Oktoba.
Kwa upande wake, afisa mahusiano wa Star Times Mohamed Kimweri, pamoja na kutoa sababu za kujitokeza kusaidia mashindano hayo, pia amewataka Watanzania kutosita kufuatilia matangazo ya vipindi mbalimbali yanayoendelea kutolewa kwa wingi na kwa urahisi kupitia kampuni yake hiyo ya Star Times.
Lengo kubwa cha kwanza kabisa ni tumejitokeza ili kusaidia vijana kuvumbua vipaji katika mpira wa miguu, kusapoti jitihada za vijana. Wamejitokeza kuandaa tamasha hili na wamehitaji support. Lakini pia tunatumia mwanya huu kuwaeleza wateja wetu ni jinsi gani Star Times ina vitu gani katika dikoda zake.
Wasanii mahiri wa nyimbo za Injili nchini John Lisu na Sarah K na kundi la kwaya Uinjilisti Kijitonyama wametajwa kuungana na waimbaji wenzao katika tamasha la kuombea nchi amani inayotarajiwa kufanyika Oktoba 4 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa.
Mwenyekiti wa tamasha hilo Alex Msama amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa mbali na waimbaji hao, tayari mazungumzo na waimbaji wengine toka Afrika Kusini, Uingereza na kundi moja toka nchini Rwanda yanaendelea na kwamba matumaini ni makubwa kwao kujumuika na waimbaji wengine katika siku hiyo muhimu kwa taifa.
Kwamba maandalizi yanaendelea vizuri na kwamba waimbaji kwaya ya Uinjilisti hapa Dar es Salaam wamethibitisha kushiriki tamasha hilo ambalo litafanyika tarehe 4 mwezi wa 10 hapa Dar es Salaam ambapo tutaanzia.
Alex Msama amesema Boniface Mwaitege, Solomoni Mkubwa, Upendo Nkone na Upendo Kilahilo pia ni miongoni mwa watakaotumbuiza pamoja na kwaya ya kanisa ya Mtakatifu Andrew ya Dodoma.
Naam, tukiachana na mambo hayo ya burudani kwa ajili ya tamasha la kuiombea nchi amani Oktoba 4 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, twende kwenye anga za kimataifa na tunaangalia michuano ya wazi ya mchezo wa tennis inayoendelea huko nchini Marekani, ambako tunaambiwa kwamba mchezaji nambari 3 kwa viwango vya mchezo huo duniani Rafael Nadal ameondolewa katika michuano hiyo mwaka huu baada ya kukubali kipigo cha seti 3-6, 4-6, 6-4, 6-3 na 6-4 kutoka kwa mchezaji nambari 32 duniani Fabio Fognini wa Italia. Katika mechi hiyo iliyochukua takribani saa 3, bingwa mara mbili wa michuano hiyo Nadal alianza vizuri kwa kuibuka na ushindi katika seti mbili za mwanzo, ambapo Fabio mwenyewe mwenye umri wa miaka 28 alizinduka katika seti ya tatu iliyokuwa na ya mwisho na hatimaye kuibuka mshindi. Timu ya taifa ya Tanzania ilimvumilia kweli kweli Martin Nooij, lakini hawa jamaa, hata ungelikuwa wewe hapo mtazamaji wa Channel Ten unaangalia timu yako inakula goli 10-0, unafikiri unafanyaje? Mwisho wa habari za michezo za kitaifa na za kimataifa, na warejesha kwake Kisa Mwaipiana. Mimi ni Fredi Mwanjala.
Naam, mtazamaji, alikuwa ni Fredi Mwanjala kama mlivyoweza kumsikia kwenye habari za michezo na burudani. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku hii ya leo, na kabla tujamaliza taarifa yetu ya habari, tujikumbushe kwa ufupi habari ilivyokuwa kwa siku nzima ya leo. Serikali yazindua taasisi ya upasuaji wa moyo, tiba na mafunzo ili kusaidia Watanzania kupata matibabu ya moyo hapa nchini. Mamia ya wakimbizi walio na nia ya kuondoka nchini Hungary waanza kuvuka mpaka kwenda nchini Austria. Na katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars yakabiliana vikali na timu ya taifa ya Nigeria kwenye mchezo wa kufuzu fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON nchini Gabon. Naam, mtazamaji, mpaka hapo tumekamilisha taarifa yetu ya habari kwa siku hii ya leo.
Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Fredi Mwanjala ambaye yeye alikuletea michezo na tumeweza kushuhudia Taifa Stars. Fredi.
Kisa labda kabla hujafunga, kwa wapenzi watazamaji wetu ambao walikuwa wanatufuatilia, kumradhi, nilisema ni mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia. Hapana, ni kufuzu kwa ajili ya AFCON.
Mashindano ya AFCON. Yes. Tumefikia mwisho.